Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kuna kitu ambacho nimekutana nacho kwenye mitandao ya kijamii nikakisoma kwa haraka haraka nikawa sijaelewa, lakini mara baada ya kukutana posti mbalimbali kuhusiana na jambo hilo ndo nimeweza kulielewa, na siku ya leo nitaomba ni share na wewe uweze kuelewa zaidi. Haji Sunday Manara, msemaji wa Simba, kuna mambo mengi ambayo ameweza kuyazungumza, ikiwemo watu ambao wanamwendea kwa mganga ili aweze kuferi akiwa kama msemaji wa Simba ili wao waweze kupata ile nafasi. Watu ambao wametajwa hadi hivi sasa wamekuwa ni wengi sana ambao wanataka kumharibia Haji Sunday Manara kazi ndani ya Simba ili wao waweze kupata nafasi. Nikajiuliza watakuwa ni wakina nani ukilinganisha na ujumbe ambao aliuandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Nikaamua nipitie akaunti nyingine za michezo nione kama na wao wataweza kuzungumzia swala hili. Lakini mara baada ya kupitia akaunti mbalimbali nimeweza kugundua ni kipi ambacho kinaendelea. Na hapa tutaweza kuangalia watu ambao wanasababisha leo hii niseme Haji Sunday Manara hali yake haiwi nzuri kuanzia siku ya jana ni watu watatu tu. Wa kwanza ni Privadinho, mchambuzi wa habari za michezo ndani ya Magic FM, lakini pia mtu wa pili anaitwa Gift Macha, mtangazaji wa habari za michezo ndani ya Azam, lakini pia mtu wa tatu ni Antonio Nugaz ambaye ni afisa mhamasishaji ndani ya club ya Young Africa. Watatu hao ndo waliosababisha Haji Sunday Manara kuandika povu zito kupitia akaunti yake Instagram na akihusisha baadhi ya watu ambao wanaenda kwa waganga ili waweze kumporomosha ili asiendelee kufanya kazi yake kwa weledi ndani ya Simba Sports Club kama afisa habari. Mambo mengi utaweza kuyajua, cha kufanya endelea kunisikiliza mwanzo hadi mwisho ili uweze kunukuu zile pointi muhimu ambazo Haji Sunday Manara amezungumzia, Gift Macha amezungumzia, Privadinho amezungumzia juu ya swala la utendaji kazi wa Haji Sunday Manara ndani ya Simba Sports Club. Kupitia akaunti yake Instagram, Haji Sunday Manara aliposti picha kama inavyoonekana hapo, alafu na chini akaweka ujumbe ambao nakusomea moja kwa moja. Haji Sunday Manara anasema hivi: kuna mtu bado anakwenda kwa waganga kuitaka hii nafasi, kwamba kuna mtu anaenda kwa waganga ili aweze kupata nafasi yake ndani ya Simba. Lakini pia akaendelea kwa kusema hivi: anatumia muda mrefu kunichokonoa, alafu anajinasibisha na Usimba. Mwambieni mimi vita ya huku sishindwi, na vita ya maneno na ngumi ni chakula changu. Nasema sana alafu na black belt China, sikwenda kusoma tu na judo nilijifunza. Akae mbali na mimi kabla sijamshukia. Mkumbusheni waliojaribu kushindana na mimi wote chari. Inaonekana hapa kuna mtu ambaye anaenda hadi kwa waganga kupambana na Haji Sunday Manara ili naye aweze kupata nafasi ya kuwa msemaji ndani ya Simba. Lakini pia anasema kwamba hakwenda China kusoma tu bali na judo alijifunza. Kwa hiyo mtu huyo atamlalua vibaya. Hayo ni maneno ambayo kidogo ukiyasikiliza kwa umakini Haji Sunday Manara anayaongea kwa uchungu. Inaonekana kuna watu ambao wanataka kumchongea ili yeye aweze kufukuzwa na watu hao waweze kupata nafasi. Watu wengi kupitia upande wa comment section wameweza kuuliza hivi ni nani ambaye anataka Haji Sunday Manara atoke kwenye uongozi wa Simba kama afisa habari alafu aingie yeye? Je, unahisi ni nani ambaye anaweza kuvaa viatu vya Haji Sunday Manara ndani ya Simba? Mambo yakawa ni mengi sana, watu wakauliza hili na watu wakauliza lile. Lakini kupitia Bongo One Media taarifa zote tumekuwekea hapa, weza kujua ni nani ambaye anachokonoa Haji Sunday Manara ili atolewe Simba alafu yeye aweze kupata nafasi. Mtangazaji wa Azam TV kupitia kipindi cha michezo, au niseme mtangazaji lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya michezo, ni mtu ambaye anafahamu kwa kina habari za michezo na mambo mengine kadha wa kadha. Kuna kitu ambacho alikifanya mara baada ya kufika kwenye ofisi au uongozi wa CEO wa Simba, ofisi ya Gonzalo Barbara, akiwa anazungumza naye mambo mbalimbali. Huyo anaitwa Gift Macha. Gift Macha wakati akizungumza na huyo Gonzales Barbara ambaye ni CEO wa Simba, kuna mambo mengi aliweza kuyazungumza ikiwemo kumsifia afisa mhamasishaji ndani ya Club Young African Antonio Nugaz. Kuna mambo mengi ambayo ameweza kuyazungumzia kuhusiana na Antonio Nugaz, lakini pia tukiachana na mambo hayo nitaomba ninukuu kwa uchache yale mengine ambayo aliyazungumza. Na mambo hayo inadaiwa kwamba yeye anasema kwamba Antonio Nugaz ndani ya Yanga kitu anachokifanya ni kitu kikubwa sana. Ni msemaji ambaye yeye anaisimamia klabu yake, anazungumzia mambo mengi kuhusu klabu yake kuliko kuisema timu nyingine vibaya. Hapa akimaanisha kwamba Antonio Nugaz anasema mambo kuhusu klabu yake ya Yanga lakini sio kuisemea Simba, kama ambavyo Haji Sunday Manara yeye anaizungumzia Yanga wakati yeye ni msemaji wa Simba. Hapa ni baadhi ya vitu ambavyo alikuwa akivizungumzia kwamba Antonio Nugaz yeye ni mtu ambaye anastahili kuwa afisa habari wa klabu yoyote kwa sababu yeye anafanya kazi zake kwa weledi, kwa kuisemea timu yake, sio kupeleka maneno yote ya uchochezi au chuki kwa timu nyingine. Wengi wanadai kwamba huyu Haji Sunday Manara anaongea maneno fulani ambayo yanadhihirisha chuki, uchonganishi baina ya mashabiki wa timu moja na timu nyingine, kwa hiyo hafai kuwa afisa habari.
Wa Simba. Na ilidaiwa kwamba mwanzoni kwenye misimu iliyopita au niseme mwaka jana, Gift Macha alitaka kumpindua Haji Sunday Manara kuwa afisa habari wa Simba, lakini jambo hilo halikuwezekana, kitu ambacho kunaonekana kwamba kuna vitu ambavyo haviendi sawa kati ya Gift Macha lakini pia na Haji Sunday Manara, na wengi wamedai kwamba hili povu la Haji Sunday Manara moja kwa moja limeenda kwa hawa watu ambao wanamshambulia ili yeye aweze kupoteza sifa yake ndani ya Simba. Nitaomba nisome kwa uchache maneno ambayo aliyasema Gift Macha akimsifia Antonio Nugaz. Anasema hivi: binafsi navutiwa sana na utendaji na uchapakazi wa ndugu Antonio Nugaz. Alianza kazi katika mazingira magumu sana pale YANGA, hakuwa akifahamu mambo mengi ya soka ila hakukata tamaa. Kwanza anajiamini sana, very confident, hata kama hajui kitu anapambana mpaka akifahamu. Ni watu wachache sana wenye moyo kama wa kwake. Pili, yuko smart muda wote, yani kiufupi anajua kupendeza. Pengine ndiye afisa habari anayevaa smart zaidi nchini. Muonekano wake unaakisi ukubwa wa brandi ya YANGA. Mwisho wa yote, Antonio Nugaz ameichangamsha sana YANGA, amefanya mashabiki kurejesha hali yao ya kujiamini na kujaa uwanjani katika mechi za YANGA. Inafurahisha sana. Nitaomba niishie hapo, lakini tukiangalia caption yake ni kubwa sana na ni ndefu sana na imebeba ujumbe mzito akimsifia Antonio Nugaz. Na wengine wamedai kwamba hicho ni kijembe ambacho anakilenga moja kwa moja kwa afisa habari wa Simba ambaye ni Haji Sunday Manara. Lakini pia mchambuzi wa habari za michezo Privadinho wa Magic, lakini pia na Channel 10 naye akaamua arushe dongo fulani, na dongo hili moja kwa moja linamshambulia afisa habari wa Simba ambaye ni Haji Sunday Manara, na tukilinganisha na kile kijembe ambacho nayo aliweza kukiandika kwa siku ya jana, akielezea kwamba kuna watu ambao wanamchokonoa ili aweze kupoteza wadhifa ndani ya Simba na wengine wanamwendea hadi kwa waganga ili aweze kupoteza nafasi yake ndani ya Simba. Privadinho naye ameweza kuweka ujumbe ambao moja kwa moja ukiusikiliza kwa umakini utajua hapa kuna sehemu kalenga. Anasema hivi: unaposajili wachezaji bora ukawapa mishahara mizuri, malezi mazuri, kocha mzuri na utawala bora, hakika wachezaji husika watatoa burudani ya kutosha, wala uhitaji kwa ajili mtu wa kuwakela wapinzani. Wapinzani wanakerwa na mafanikio yako ya soka safi uwanjani, sio kebei na porojo. Hapa wanalenga kwamba ukiangalia Simba wana kocha mzuri Sven van der Broek ni kocha mzuri sana, lakini pia tukiachana na kocha mzuri, wana wachezaji wazuri kama akina Luis Miquissone, Chama, Kagere na wengineo wanafanya vizuri, wana wachezaji wazuri. Na tukiangalia mwekezaji wao ambaye ni Mohamed Dewji anatoa pesa na wachezaji wanapata mishahara. Kwa hiyo niseme kwamba kikosi cha Simba kimekaa imara sana, wana wachezaji wazuri, wanalipa mishahara mizuri, wana kocha mzuri. Kwa hiyo matokeo yao uwanjani yanatosha kuwakela wapinzani. Umenielewa? Nadhani hapo utakuwa umeelewa kile anachokisema Privadinho kwamba matokeo mazuri ya Simba ndiyo atakao wakera wapinzani, lakini sio kumwajiri mtu ambaye anaenda kukebei timu nyingine au kupeleka porojo, wakati Simba ukiangalia timu na mambo mengine yako vizuri. Hapa wanamkosoa Haji Sunday Manara maneno ambayo huwa anayatoa ambayo yanaonekana kwamba hawa wanayatafsiri kwamba maneno yake Haji Sunday Manara ni ya kebei, lakini pia na porojo. Nitaomba tena niweze kunukuu kidogo kwa ufupi baadhi ya maneno mengine ambayo ameandika Privadinho. Yote kwa yote ni kama vijembe kuelekea kwa Haji Sunday Manara, afisa habari wa Simba Sports Club. Anasema hivi: wewe sajili wachezaji bora kama Chama na Luis, beba mataji, lakini pia toa mabonus kama GSM, mwaga mabilioni kama Mohamed Dewji. Swala la burudani tuachie wachezaji tu. Shusha majembe ya maana, wekeza timu na ifike robo fainali na nusu fainali huko. Mashabiki wa timu pinzani watakeleka tu. Kitendo cha mtu mmoja kujifanya anaibrandi timu na porojo na kukebei timu nyingine ni mifumo ya kizamani. Kama kuna mtu anadhani yeye ndo anaifanya timu brandi iwe kubwa, aende Ndanda aipe mafanikio kwa kebei. Watu wanatumia brandi za timu kubwa kujitengenezea kibiashara na kivuli cha msemaji anayepigania brandi. Nitaomba niishie hapo. Tukiangalia caption ya Privadinho ni ndefu sana, lakini nadhani utakuwa umeelewa kwamba Haji Sunday Manara anasema kwamba anajaza uwanja Simba, wakati Simba wana mashabiki wa kutosha, lakini pia kuna mashabiki wengine wanavutiwa na mpira wa Simba ndio maana wanajaa uwanjani. Haji Sunday Manara anasema kwamba anaibrandi Simba wakati Simba jinsi ilivyo design fulani kwamba yenyewe tu inajibrandi kulingana na uwezo binafsi, lakini si kwamba msemaji anaibrandi. Yote kwa yote ni maneno ambayo Privadinho ameyaelezea kupitia posti yake. Je, unahisi ni kweli hizi povu zote zitaweza kumuondoa Haji Sunday Manara Simba? Je, ni yapi maoni yako kuhusiana na swala hili? Share maoni yako kwenye upande comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.